Karibu, mimi ni daktari wako wa mapenzi najulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Leo nakuletea somo zuri sana, somo ambalo linakufundisha jinsi ya kumteka mpenzi wako, jinsi ya kumteka mumeo. Mteke mumeo bila ya kutumia limbwata, bila ya kwenda kwa mganga na bila ya kufanya jambo lolote lile baya. Mteke mumeo. Leo nitakufundisha mambo 6 ambayo ukiyafanya vizuri utakuwa umemteka mumeo. Wanawake wengi huwa wanalalamika sana juu ya waume zao. Wanasema waume zao hawawapendi, wanasema waume zao wanakwenda kwenye michepuko. Kila mmoja analalamika kwa namna yake. Nimekuwa nikipokea meseji tofauti tofauti za malalamiko na wengi hunitaka ushauri. Hivyo nimeona bora niandae somo jinsi gani utamteka mumeo. Ewe dada, ewe mama, ewe bibi, nikupe namna njema ambayo utamteka mumeo. Lakini kukumbusha jambo moja tu kabla sijaanza kukuelezea, naomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ili umteke mumeo ni kumpa cheo. Yaani, ili mume wako mteke vizuri ni umpe cheo, yaani yeye awe juu, wewe uwe chini, lakini kwa masilahi yako zaidi. Hapa unaweza ukajiuliza swali, itakuwaje ni mwache yeye awe juu, mimi niwe chini? Siku zote katika psychology ya mwanamume, mwanamume hupenda kuwa juu kuliko mwanamke, na wanawake wengi wanakofeli, wanataka watawale ndoa zao. Hapo ndipo panapokuwa mgogoro baina ya mwanamume na mwanamke. Lakini wewe mwanamke unayepokea masomo haya, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kumpa mumeo cheo. Hiyo ni dalili moja ya kwanza kabisa ambayo ukiifuata kama ambavyo nakuelekeza utakuwa umemteka vizuri mume wako. Kumpa cheo kwa namna gani? Unaweza ukajiuliza. Kwa mfano, ndani ya nyumba mkiwa mnajadili mambo tofauti ya kifamilia, basi wewe jaribu kumpa sifa kubwa ama nafasi kubwa ya kuanza kutoa maamuzi yeye mumeo na sio wewe. Kwa mfano, unaweza mkawa mnajadili swala la kumpeleka shule mtoto. Kwa mfano tu, mumeo anataka shule fulani na wewe unapenda shule fulani. Wewe kwa maneno ya kawaida tu unaweza ukamwambia, ni kweli mume wangu, unajua wewe una upeo mkubwa sana mume wangu. Mimi kweli nilikuwa nafikiria hiyo shule, lakini niliona aende shule fulani. Lakini kwa wewe jinsi ulivyo akili zako, mimi naona uko sahihi zaidi mume wangu. Hebu tumpeleke mtoto huko. Basi hapo mwanamume hujisikia yeye ni yuko juu na ana akili kukuzidi wewe, na unakubali kwamba yeye ana akili zaidi. Lakini si hivyo tu, katika jambo lolote lile ambalo mnajadili kifamilia, basi ukimpa nafasi yeye awe juu katika maamuzi, basi mwanamume huyo mara nyingi usifia kusema kweli, mke nimepata, ananikubali na ananisikiliza vizuri kabisa. Kumpa cheo mwanamume ni lazima, kwa sababu ukimpa cheo mwanamume Ndio umemroga, kwa sababu anachosifia yeye kwamba mke wangu mimi ananisikiliza, nachosema anakifuata, na mara nyingi nikitoa mawazo yangu anayafata zaidi. Hilo ni jambo muhimu sana kulifanya mwanamke. Na wakati mwingine mumeo anaweza akakwambia tu kitu chochote kile, lakini wewe unamsikiliza, alafu unampa nafasi kubwa katika lile jambo ambalo yeye analihitaji. Lakini ukiliona si sahihi, usimkatalie, ila mwambie mume wangu, mimi ningewaza tungefanya hivi, ingawa ulilolichagua ni bora zaidi, lakini naona tungeliweka na hili kwanza. Hapo utakuwa umemteka mume wako kimawazo na fikra, kuona kumbe mke wangu ananisikiliza na huyu ndiye mwanamke bora zaidi kwangu, kwa sababu sifa ya mwanamume anapenda sana kusikilizwa kuliko kitu kingine chochote. Hilo la kwanza, kumpa cheo mumeo ili upate kumteka vizuri, mpe cheo mumeo. Ukishampa cheo sasa, na hivi ambavyo nitakuja kukueleza, halafu ndo utatafuta namna ya kumkamata vizuri. Jambo la pili, ukitaka umteke mwanamume ama umteke mumeo, kitu kikubwa kabisa unatakiwa kumpa anachotaka yeye, hususan katika swala zima la unyumba, isipokuwa usifanye lile ambalo Mungu amelikataza, yani usimpe kile ambacho hakijahalalishwa katika dini zetu, lakini mpe anachotaka. Namaanisha nini hapa? Ninachomaanisha, mwanamume ama wanamume wengi hupenda kufanya mapenzi mara kwa mara, na wakati mwingine wanapenda kufanya hivyo, ila wanawake hawatambui kwamba wanamume wanapenda sana kufanya jambo hilo, na hutokea wakati mwingine kuwanyima na husababisha wanaume zao kwenda nje, yani kuchepuka. Sasa ukimpa mwanamume anachotaka, mara anapokuomba tu tendo la ndoa, basi jitahidi kumpa kwa haraka sana. Yani yule ni mgonjwa kwa kipindi kile, unatakiwa umpe kwa haraka iwezekanavyo, kana kwamba ukimcheleweshea akili yake itaama kabisa kabisa na itawaza kwenda sehemu nyingine kupoza lile tatizo lake. Kwa mfano, wanawake wengi hawajui kwamba mwanamume ana vichwa viwili. Ana kichwa ambacho cha juu, yani kichwa ambacho kina ubongo, kina kila kitu ambacho akifanya, yani akiwaza mambo yake ya kimaisha, akifanya mambo yake ya kazi na kadhalika, anatumia kichwa hicho. Lakini ana kichwa kingine ambacho wewe unaonisikiliza unakifahamu vizuri. Kichwa hiki bwana cha chini kikikasirika, basi hata hiki kichwa cha juu huvurugwa kabisa, yaani hakifanyi kazi ipasavyo mpaka kichwa cha chini kipate dawa yake. Sasa hali hii mwanamke unatakiwa utambue kwamba sasa hivi mume wangu kichwa chake cha chini kinavuruga, kwa hiyo hata kichwa chake cha juu cha ubongo hakitoweza kukaa sawa hata kidogo, kwa sababu cha chini kinamchanganya sana. Sasa ili utulize kichwa cha juu, basi lazima umpatie anachotaka haraka iwezekanavyo, ili kichwa cha juu kipate kutulia, hiki cha chini kiwe tayari kimekwisha ridhika na kile ambacho kinachotaka. Hilo ndio jambo la pili, mwanamke unatakiwa ulitambue vizuri kabisa kwamba umpe mwanamume anachotaka kwa haraka sana, kwa sababu kichwa cha chini kina shida kuliko hata kichwa cha juu. Na kwa kawaida kichwa cha chini kinapohitaji jambo, basi kichwa cha juu huvurugwa na mwishowe unaweza ukamkuta mume wako anachapuka na anatoa gharama yoyote ile ambayo hata wewe unaweza ukashangaa wakati mwingine ukasema, da, mume wangu anamuonga yule mdada pesa nyingi, wakati nyumbani tunakula maharage. Kumbe umeshindwa kutumia vizuri kichwa cha chini kukituliza, ili kichwa cha juu kipate mawazo na fikra za kufanya maendeleo. Kwa hiyo jambo la pili ni kumpa mumeo anachotaka, yaani mpe mapenzi moto moto. Mara tu kichwa cha chini kinapohitaji jambo, basi ujitahidi sana sana kumpa kwa wakati. Jambo la tatu, unatakiwa umsikilize, umtii mume wako. Unajua wanawake wengi hawajatambua kwamba kumtii mume ni jambo ambalo linatengeneza sana mapenzi na unamteka mumeo kwa kiasi kikubwa sana. Na hata wakati mwingine akiwa anakwenda huko kwa marafiki zake huzungumza kukusifia wewe kwa sababu ya kumtii tu na si vinginevyo. Utamsikia tu anazungumza kwa wenzake, da, mi bwana namshukuru Mungu bwana, mke nimepata. Nikimwambia bwana leo usiende kwenye ngoma huko, pumzika, basi huitikia tu, ananiambia sawa mume wangu, anatulia. Leo usifanye hiki, basi hafanyi. Pengine ni jambo dogo tu. Mwanamke unatakiwa umridhishe mumeo, kwa sababu wakati mwingine jambo hilo unaweza hata ukalifanya na lisiwe na manufaa yoyote yale, na vinginevyo ukawa umemuuzi tu mumeo. Lakini swala la kumtii mumeo na ukafanya jambo ambalo yeye amekuamuru, basi jambo hili linatengeneza sana kumteka mwanamume. Hivyo mwanamume huyu akipima mambo lazima atajua kabisa mke wangu mimi ndiye ananifaa, kwa sababu ananitii vizuri, ananisikiliza katika kile ambacho mimi namwambia. Kwa mfano, inawezekana labda unataka kwenda kusuka siku hiyo, mumeo yuko nyumbani na unajaribu kumwaga, mume wangu, mi nataka niende nikasuke kwa kina Mwajuma. Unajua mwanamume kwa sababu anapenda cheo zaidi, anaweza toka kwambia bwana kasuke kesho, leo pumzika hapa, mi nataka nizungumze na wewe. Basi usibishane naye, we mwache. Kweli hairisha kusuka, uende ukasuke kesho. Hali ile ya kumsikiliza na kumtii, basi mwanamume hupata bichwa kubwa kabisa na ujiona, ah, kumbe mimi mke wangu ananisikiliza. Hivyo kitendo cha wewe kumsikiliza kinamfanya uuteke moyo wake na kumfanya kumbe huyu ndiye mke bora kwangu, ambaye ananisikiliza vizuri na ananitii katika majambo ambayo mimi namwamrisha. Kwa hiyo mwanamke, ukitaka kumteka mumeo vizuri, basi jitahidi sana kumtii katika majambo yake, lakini unaangalia yale majambo ambayo Mungu hajayakataza, kwa sababu unaweza ukamtii mumeo katika jambo ambalo linamuudhi Mungu, itakuwa sio sahihi. Lakini mtii katika yale mambo ambayo unahisi kwa kumtii kwake hayatoleta madhara katika upande wa imani ya Mungu ama hayatoleta madhara katika afya yako kiujumla, basi mtii mumeo. Tunakuja jambo la nne ambalo unatakiwa ulifanye mwanamke ili upate kumteka vizuri mumeo. Jambo la nne ni umfurahishe ndani ya kitanda. Sasa hapa naomba masikio yako vizuri kabisa, kwa sababu ili jambo la nne ni jambo muhimu sana. Unajua kila mwanadamu ana ufahamu wake juu swala zima la kitanda. Unajua kitanda ambacho kitamteka mumeo ni kitanda ambacho utakitumia vizuri kabisa kuhakikisha kwamba Mwanamume atoki katika kitanda hicho. Unaweza ukajiuliza maswali, nimfurahisheje mume wangu kitandani? Unajua kuna watu wanadhani kumpa tendo la ndoa mumeo ni kiasi cha kufanya labda vijana wa sasa husema magori mengi sana. Hapana, kumfurahisha mumeo katika tendo la ndoa ni kumjulia madhaifu yake. Kwa mfano, ukishajua kwamba mume wangu mimi ni dhaifu sana ya kushikwa mahara fulani, nikimshika mara hapo kwa kiasi ambacho mimi nakiweza ama kwa mbwembwe ambazo mimi mara nyingi nazifanya, basi hulegea na hutoshelezwa kabisa na kitanda hicho. Basi hiyo ni sehemu sahihi kabisa ya kuhakikisha kwamba unamkamata vizuri katika ile sekta ambayo yeye inamfurahisha zaidi. Unatumia ubunifu wako, unatuliza akili kabisa kana kwamba unaendesha gari lisije likapata ajali. Basi mtulize mume wako, mpe kwa raha sana katika kitanda chake, kiasi kwamba anapofikiria kwenda nje aone kabisa ninachofata ni kitu gani huko nje, wakati ndani kwangu napata kila kitu. Hili ndio jambo la nne la msingi, kwamba mwanamke, kuna wanawake wengi wananiulizaga maswali na wananambia, dokta, tuna swali tunataka tukuulize. Je, mwanamume nikimfanyia hivi na hivi atanionaje? Nikwambie jambo moja, tofauti ya mchapuko na mke ndani. Mchapuko amwogopi mumeo. Mchapuko anajituma kwa mumeo, anamwonyesha staili tofauti tofauti, anapambana katika hali zote, anabinuka mibinuko yote, anafanya stahili zote za kumridhisha. Ndio maana unamwona mumeo anaondoka na anachelewa, kwa sababu sehemu hiyo bado wewe haujamteka. Ili atulie vizuri kabisa, hakikisha unatumia vizuri kitanda chako, unamteka mumeo. Kufanya mbwembwe kwa mumeo si dhambi, na hatoona kwamba eti wewe ni malaya. Hapana, yani muonyeshe kwamba mimi ni fundi. Kama umejaliwa kiuno chako kuwa laini, basi kitumie hapo kwa mumeo. Hakikisha kwamba unamwaga uno, sio mnamwaga uno tu kwenye marusha roho, mnamwaga uno huko kwenye ngoma, mnamwaga uno kwenye makitchen party. Hebu mwaga uno katika kitanda cha mumeo kwanza. Basi hapo ndipo utakuwa umemteka mume wako vizuri kabisa. Mwaga uno hapo, fanya kila kinachowezekana hapo ili uhakikishe ndoa yako inabaki kuwa salama. Hii ndiyo sehemu ya nne. Sehemu ya nne ni kumfurahisha mumeo katika kitanda. Ndugu mpenzi msikilizaji, ni mimi daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Nikukumbushe jambo moja tu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Tunaendelea katika jambo letu, swala letu la jinsi gani unamteka mume wako. Tunaenda katika jambo la tano sasa, maana tuliishia katika jambo la nne, sasa tunakwenda katika jambo la tano. Ujitahidi kadri ya uwezo wako umfanye mumeo akuweke kichwani kwake. Swali unaweza ukajiuliza, nitamfanyaje mume wangu aniweke kichwani, aniwaze mimi muda wote? Hakuna sababu ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Lazima utambue vitu gani mume wangu anavipenda na vitu gani mume wangu havipendi. Ili mwanamume akuweke kichwani ni kuvifanya vile ambavyo yeye anavyovipenda.
Kama anavyovipenda 10, basi jitahidi at least uvifanye 8. Hata ukikosa kuvifanya hivi viwili, mumeo atakuweka kichwani, kwa sababu ambayo itamfanya mume wako akuweke kichwani katika vile vitu ambavyo yeye mara nyingi anavipenda, wewe unavifanya kwa ufanisi zaidi. Hilo ndilo ambalo atatofautisha kati ya wewe na wengine ambao wanamshawishi kuwa naye. Hivyo hata kama atakwenda huko atafanyiwa labda mawili, wewe umeshafanya 7 ama 8, tayari atakuwa anakuwaza wewe kwamba kwake wewe ni bora kuliko mwingine, kwa sababu wewe unafanya vile ambavyo yeye vinamfurahisha zaidi. Hivyo mara nyingi hukuwaza wewe kuliko kumwaza mtu mwingine. Kingine cha kufanya, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, ili mumeo akuweke kichwani ni kuhakikisha unakuwa na mahaba na mumeo. Jitahidi sana sana, kama mumeo anafanya kazi, hata kama ofisini, basi jua kuna muda unatakiwa utume message ya mahaba nzuri tu, kwa kuandika tu labda pole na kazi mpenzi wangu. Ile hali inamkumbusha kwamba da, mke wangu ananikumbuka nyumbani, basi hata yeye pia hukukumbuka. Kama umezoea kutuma message asubuhi alipokwenda kazini, ukamuuliza umefika salama kazini, kazi njema. Na mchana unajua ni mida ya lunch, basi unamtumia message nzuri. Hata kama unakula wewe nyumbani, basi jaribu kumwambia mume wangu, sijisikii kama chakula kinapita vizuri, ungekuwepo ningejisikia raha sana. Basi kazi njema mume wangu, ila karibu kula. Ni vitu vidogo sana ambavyo wewe unaweza ukavifanya na havina gharama yoyote. Hivyo ukivifanya hivi utavikuwa unamweka yeye akuweke sana kichwani muda wote, na akiona kimya atajua tu, da, mke wangu leo sijui ana tatizo gani, mpaka saa hizi hajatuma message. Kwa hiyo hapo utakuwa umejijengea jambo kubwa kabisa, jinsi gani utamteka mumeo. Kwa hiyo tumeona katika mambo hayo, hilo ni jambo la tano. Ili umteke mume wako, basi lazima ufanye kitu ambacho kitamweka yeye, yani wewe utamweka kichwani kwake mara nyingi sana. Yani mara nyingi atakuwa anakuwaza wewe kwa mambo yako ambayo unayomfanyia ya mahaba hapa na pale. Jambo la mwisho na la sita na la umuhimu sana kulitambua ni kujibebisha kwake. Yani ili umteke mumeo unatakiwa ujibebishe. Kujibebisha hapa kuna namna nyingi sana. Watu wengi uniuliza nifanyeje sasa hapa. Unajua, nikwambie kitu, mwanamke ana sauti tatu. Hapo naomba masikio yako vizuri kabisa. Jinsi gani utajibebisha? Nazungumza tena unielewe. Mwanamke ana sauti tatu. Mwanamke ana sauti tatu. Ili ujibebishe lazima ujue sauti gani ya kuongea na nani na wakati gani. Narudia, mwanamke ana sauti tatu. Lazima ujue sauti hii natakiwa nazungumza na nani, sauti namba 2 natakiwa nazungumza na nani, na sauti namba 3 natakiwa nizungumze na nani. Sasa ili ujibebishe kwa mumeo na upate kumteka katika moyo wake, basi unachotakiwa ni kutambua kwanza, wewe mwanamke, sauti zako hizo tatu unatakiwa uzizungumze wapi. Una sauti ya kwanza ambayo ni ya kawaida, ambayo umeumbiwa. Akikuita mama yako, baba yako, hutumia sauti hiyo. Ukizungumza na mashoga zako hutumia sauti hiyo na kadhalika. Lakini kuna sauti ya pili na ya tatu. Hizi ni sauti muhimu sana.
Sauti ya pili ni sauti unayozungumza na mpenzi wako. Sauti unayozungumza na mpenzi wako kamwe haitakiwi kufanana na sauti unayozungumza na baba yako mzazi, haitakiwi kufanana na sauti unayozungumza na dada yako, haitakiwi kufanana na sauti unayozungumza na mtu mwingine asiyekuwa mpenzi wako. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano tu. Baba anapiga simu. Tri, tri. Mwanamke anatakiwa aitikie kwa kuona simu ya baba yake. Halo baba, za saizi? Salama mwanangu. Ujambo? Sijambo baba, shikamoo. Marahaba. Za huko baba, mama ajambo? Ajambo. Sijui nyinyi na baba huko mnaendeleaje? Hii ni sauti ya kawaida kabisa, unazungumza na mzazi wako. Lakini kuna sauti ambayo anapiga mumeo sasa. Simu ya mumeo inaita. Ti. Halo mume wangu. Mambo vipi? Safi tu. Mzima wewe? Mzima. Za kazi? Nzuri. Vipi? Umelala? Hapana mume wangu. Nimesikia tu sauti yako, nimekumisi. Nami pia nimekumisi. Sasa nilikuwa nataka nikwambie jambo moja hivi. Ile hela ya ada ya mtoto inabidi ukairushe leo.
Ile ya Salma eh? Okay, mume wangu basi. Anyway, nitafanya hivyo mume wangu, wala usijali. Kazi njema.
Haya, poa. Umeona mfano nilokutolea? Yaani unajua sasa hivi nazungumza na nani. Na sauti namba 3 ni sauti ambayo unatakiwa itoke kipindi upo katika kitanda. Hizi ndio sauti tatu za mwanamke. Akiwa katika kitanda anatakiwa atoke na sauti nyingine kabisa. Ukiwa katika kitanda na mumeo, unapoguswa sehemu ama unaposhikwa sehemu, basi uwe na sauti ambayo inaashiria upo katika kiwanja cha mechi na sio sauti ambayo unaongea na simu na babako. Pengine amekushika bega, mpo kitandani.
Asante. Nawe Juma, mume wangu, mimi nakupenda wewe.
Kweli.
Basi njoo ulale kifuani.
Nije hapo.
Njoo mara moja. Yala, asante.
Umeona, ni kitu ambacho unatumia sauti hizo kutokana na mazingira. Ihali ukiwa hivi basi utamteka mumeo bila ya wasiwasi. Lakini wengine hawajulikani wako wapi, wanazungumza na nani, wanafanya nini, wanazungumza sauti zote ni moja tu. Niache bwana. Hapana, sio utaratibu. Kwa hiyo hii ni kujibebisha, ni jambo la sita. Kwa hiyo na namna zingine za kujibebisha ambazo wewe mwenyewe mwanamke unazifahamu, basi ni bora uzitumie. Ni katika namna ya kutaka kumteka mumeo kwa uzuri zaidi. Sasa tumeona namna gani hizi sita ambazo utafanya umteke mumeo na ndoa yako ipate kunawiri zaidi. Tumeona jambo la kwanza, nimesema mpe anachotaka. Nimekueleza na kufafanulia. Lakini tumeona jambo la pili kabisa, mpe cheo, awe juu yeye, wewe uwe chini. Lakini jambo la tatu tumesema msikilize na mtii vizuri kabisa. Hapo utakuwa umemteka mumeo. Jambo la nne tumesema mfurahishe katika kitanda. Furahishe katika tendo letu lile. Mfurahishe sana, tumia ufundi ili akae sawa. Na jambo la tano, mfanye akuweke kichwani mwake. Mfanye akuweke kichwani mwake. Nimekueleza jinsi gani utafanya ili mumeo akuweke katika kichwa chake vizuri. Jambo la sita na la mwisho nilikwambia jibebishe, na nimekutolea mifano Ya kujibebisha, na wewe mwenyewe una mifano mingi zaidi ya kujibebisha. Hivyo utakuwa umejifunza vizuri na umenielewa kitu gani na maanisha. Nikukumbushe jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata video zangu. Lakini pia nikuombe tu, kama kuna jambo lolote unaweza ukanipata katika nambari yangu ya WhatsApp 0712 17 69 mwisho 10. Unaweza ukaniuliza swali ama tukashauriana. Naweza nikarudia tena 0712 17 69 10. Hiyo ndo nambari yangu ya WhatsApp yangu. Kwa hiyo nakuomba ujitahidi sana kufuatilia masomo yangu ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Kama sehemu yoyote hujaielewa, sio mbaya ukaiangalia tena ukaisikiliza tena video. Na kama una changamoto yoyote katika mahusiano yako, ndoa yako, basi si mbaya ukanipigia nambari hiyo hiyo ili tushauriane na tujue nini tufanye ili maisha yaendelee. Asante sana. Usisahau kudondosha comment yako juu ya somo letu la leo la kumteka mumeo. Masomo yako mengi zaidi, tutaangalia jinsi ya kumteka mke pia katika masomo yajayo. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi daktari wako wa mapenzi nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Asante, karibu sana.